Ukisikia mambo yamekwiva hayawi sasa hivi yaishakuwa tena yale ambayo walidhani hayawezi kutimia, sasa rasmi yameweza kutimia. Haji Sunday Manara, mdomo na pua, moyo wote uko klabuni Simba. Sasa hivyo ndivyo vichwa vya habari vinavyozidi kurindima huko kwenye majukwaa mbalimbali ya kimitandao ya kijamii. Mimi nikukumbushe tu, kama bado hujajiunga na familia yetu ya michezo na burudani, basi tumia wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za michezo kupitia hapa Bongo Matukio TV. Sasa nikikusogezea zaidi baadhi ya matukio ambayo Manara amewahi kuyapitia masiku ya huko nyuma ni lile tukio la Haji Manara kuweza kunyimwa nafasi ya usemaji wa klabuni Yanga. Kwa sasa hivi klabu ya Young Africans ina Ali Shaban Kamwe ambaye anacheza vizuri kabisa na nafasi ile ya usemaji, lakini uafisa habari wa Young Africans wote upo ndani ya viganja vyake viwili na analitendea vyema kabisa hilo swala, kazi bora kabisa. Sasa kwa upande wake Manara, chanzo mpaka kilichofanya Manara aonekane kama kukengeuka ama kutaka kuipiga chini zaidi Young Africans na kurudi katika timu yake alipotokea, yani wekundu wa Msimbazi Simba, ni baada tu ya kuweza kupata kile kifungo chake cha takribani miaka kadhaa kama miwili plus hivi, na kuweza kurejea kukuta kwamba ile nafasi tayari ilishachukuliwa na Ali Kamwe, na huenda kwa matarajio pamoja na expectations zake alidhani na kufikiri kwamba moja kwa moja kutokana na jina kubwa alilokuwa nalo, lakini hamasa kubwa, hata mambo makubwa ambayo ameyafanya Young Africans, basi klabu ya Young Africans pamoja kwa ujumla utamrejesha kwenye nafasi ile ya uafisa habari ama usemaji kama alivyokuwa hapo mwanzoni. Lakini mambo yameenda kinyume nyume, yani ndivyo sivyo. Haji Sunday Manara alikuwa akitarajia kupata nafasi kubwa, lakini nafasi hiyo imeshindikana tena, imerudi mikononi kwa yule yule kijana mdogo, kijana damu mbichi kabisa, kijana mwenye nyota ya kupendwa na watu ambaye si mwingine ni Ali bin Shaban Kamwe almaarufu kama Semaji la Kafu. Sasa ukiangalia namna ambavyo Ali Kamwe anaupiga mwingi kwenye nafasi yake ile ya usemaji, watu wengi wamekuwa wakufananisha kwamba yupi ni mbora kati ya Manara ama Ali Kamwe. Sasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu wanajadili swala hili la Manara kuonekana kama kususia klabu ya Simba Sports Club kipindi kilichopita na kwenda Young Africans, lakini sasa hivi ameamua kurejea yeye mwenyewe, na hii yote inasemekana ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikisukwa kwa chini chini, ni mifumo na maandalizi pekee ambayo yanafanywa ili kuikomoa klabu ya Young Africans. Baadhi ya watu wamedai kwamba huenda Ahmed Ali ameweza kutengeneza vitu vyake ili kumvuta Manara klabuni hapo. Ukiangalia kwa sasa hivi kuna masakata mengi katika klabu hizi mbili pinzani, watani hawa wa jadi, kila mmoja siku zote amekuwa akijipanga kimashambulizi ya tofauti ili kuangalia na kujua ni kwa namna gani ambavyo anaenda kuishinda ama kuipiku klabu nyenzie kutokana na ushindani wao mkubwa ambao unazidi kuendelea kila siku. Sasa upande wa Manara, yeye binafsi alipoweza kuulizwa katika mojawapo ya mahojiano ambayo amewahi kuyafanya na ameweza kuzungumza kwamba yeye binafsi hana wasiwasi na Yanga, alikuwa akisubiri nafasi yake husika itoke. Kamati na jopo zima la uongozi liko mbioni kumjadili atapata nafasi gani, lakini Manara yeye alionekana mazungumzo yake hayo hakuwa kwenye moyo mmoja wa moja kwa moja, kwamba alionekana kama bado ana vinyongo moyoni mwake. Ukumbuke kwamba nafasi ya usemaji wa klabu ni nafasi kubwa sana na ndio imezidi kumpa jina na madili mengi sana Haji Manara, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa soka Manara ameweza kuvuna mkwanja mrefu sana na amezidi kupata jina kubwa kiasi kwamba kampuni nyingi sana zinakuja kuwekeza na yeye. Ukiangalia mtu kama GSM amewekeza na Haji Sunday Manara kutokana na ukubwa wake na kwa jinsi ambavyo ameweza kuleta ushawishi mkubwa kwa klabu ya Young Africans. Hivyo basi hakukuwa na budi ya kampuni ya GSM kuweza kumpa Manara kama ubalozi katika kampuni yao. Lakini Mbali na hayo pia bado kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na wengineo wote ambao wameonekana kama kumchochea na kufanya Manara aweze kuimwaga klabu ya Yanga na kurudi Simba. Manara kwa upande wake yeye mwenyewe binafsi bado hajaweka wazi moja kwa moja ama kuandika ni kipi ambacho yeye binafsi ameweza kukitarajia ama amekifuma, lakini ukiangalia kuna sababu nyingi sana, hasa ukiangalia kwa upande wa mitandao ya kijamii pamoja na majukwaa mbalimbali. Ukiangalia Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwenye page mbalimbali za michezo zimekuwa zikizungumza kwa ukaribu na kwa makini zaidi sakata hili la Manara kwenda klabuni Simba Sports Club. Na Mo Dewji yeye mwenyewe binafsi kama bosi mwekezaji hana baya, hana shida, isipokuwa tunajua wawekezaji siku zote wanatumia nguvu na gharama kubwa kuhakikisha kwamba kile walichokiwekezea kinaenda kuwa bora zaidi, na hivi ndivyo ambavyo hata Mohamed Dewji anaenda kukifanya kwa huyu msemaji Haji Sunday Manara. Mbali na hapo pia tukiangalia kwa upande wa Young Africans, Ally Kamwe pamoja na kocha Gamondi, wao upande wao wameonekana kutoumizwa zaidi na kitendo cha Manara kuweza kwenda klabuni Simba Sports Club, kwa sababu ni muda mrefu ulipita hawakuwa naye kwenye kikosi chao ama kwenye jopo lao la uongozi la pale Young Africans. Hivyo basi japokuwa alikuwa akitengeneza effect pamoja na alikuwa matokeo mazuri yalikuwa yakionekana kutokana na uwepo wake, lakini pia kwa kuondoka kwake hakukufanya Yanga kushuka ama kudidimia, kwa sababu tunaona kikosi kikubwa cha Young Africans kinaendelea kupasua anga na kinaendelea kufanya vizuri, na hakuwepo hata Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hata kama ikitokea ataikataa mazima klabu ya Young Africans ama atawapa taarifa kwamba rasmi ameweza kuvunja mkataba nao, yeye hatokuwa na shida yoyote wala kuumia zaidi. Na hii pia sio kwa hao tu, kocha Gamondi pamoja na msemaji Ally Kamwe, bali hata kwa upande wa mashabiki. Kuna mashabiki wa Young Africans mwanzoni Manara alipoweza kupata kifungo chake kile cha kutojihusisha na masuala mazima ya michezo na burudani, watu baadhi mashabiki tumeona walikuwa wameumizwa sana na hiki ambacho kilichotokea, lakini kwa safari hii mashabiki baadhi wameonekana kumuunga mkono Manara, lakini wengine kama kumgeuka hivi na kusema kwamba hata akienda na aende, kwa sababu tunajua kuna kuwaga na wale mashabiki wanaitwa mashabiki maandazi, yani kila muda yeye anakuwa anageuka geuka, mara yuko huku mara yuko huku. Hivyo basi hilo sio jambo la kushangaza sana ama zaidi kama vile ambavyo watu wengi hufikiriaga. Sasa mimi nikukumbushe tu kabla hatujaendelea kukusogezea matukio mengine zaidi yanayomhusu Haji Sunday Manara pamoja na tetesi zake za kwenda klabuni Simba, basi wewe ili ujiunge nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa pamoja na habari zote za michezo, burudani na yote ambayo unapaswa kuyasikia kuhusiana na tetesi zote za kimichezo, lakini pia habari zote za wachezaji soka wa hapa nyumbani utazipata kupitia hapa hapa chaneli yako pendwa ya Bongo Matukio TV. Mimi niseme tu uwe na wakati mwema hadi wakati mwingine.